Kama ninavyokuwa ninawajuza kila saa, kila dakika, kila wakati kuwa penzi la Marioo na Paula mwana wa Kajala imezidi kujaa kama pishi la mchele. Moja ya video ambayo imeonyesha wawili hawa wakiwa supermarket, huku Marioo akiwa na mchumu, Paula mwana wa Kajala akiwa amebeba mdoli wake safi kabisa, mdoli wa pinki huu, huu itakuwa ni baby tea huyu. Lakini mdoli huu bana inasemekana amenunuliwa na Marioo. Lakini Juma Lokole amekuja akazungumzia moja ya video hii ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuja akamponda Fahyma. Amekuja akaandika moja ujumbe huu hapa ambapo baada tu ya kuiposti video hii ambayo inamuonyesha Marioo akiwa na kipenzi chake Paula mwana wa Kajala. Alikuja akasema kwamba kuna watu wakiona hivi kesho futui inaendelea. Kuna watu wakiona hivi kesho futui inaendelea, akaweka emoji za kucheka. Sasa kesho utasikia Bimkola ana mimba hewa. Duh. Sasa kesho utasikia Bimkola ana mimba hewa. Yani Fahyma utasikia kesho ana mimba hewa. Akamalizia kwa emoji za makopakopa, akamtagi Marioo TZ, akamtagi ze Paula Kajala, akaweka emoji za kuwapigia makofi, akaweka emoji za makopakopa. Maoni sasa yamekuwa ni mengi baada ya ujumbe huu wa Juma Lokole kuandika komenti yake hapo chini, kuandika moja ya caption hiyo baada tu ya kuposti moja ya video hii hapa. Tazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umetazama picha ya wapendanao hawa wawili kati ya Marioo na Paula mwana wa Kajala, na alichokizungumza Juma Lokole kuwa watu wakiona picha hii, wakiona video hii, kesho futui zitakuwa ni nyingi sana. Watasema mpaka wana mimba, kumbe ni mimba hewa. Nadhani ujumbe huo ni dongo la kwenda kwa Fahyma. Amerusha jiwe gizani, litakayempata ndo huyo huyo. Lakini wadau mbalimbali wameandika komenti zao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba Fahyma ni chombo na atazidi kusumbua, kaika emoji za kucheka, kuwa Fahyma ni chombo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asumbuke kwa kipi na ufupi ule mwambie apunguze kujichubua, kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba jichubue na wewe, kwani shingapi? Na kwani urefu unanunua kitu dukani au acha ujinga wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba ufupi ni ugonjwa au na mbona Lei ni mfupi pia wewe, nawe acha wivu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asa wivu wa nini dada, acha makasiriko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba punguza makasiriko, huo ndo ukweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi sina makasiriko, wewe ndo sikuelewi, hauoni vile wanapendeza au unaona wivu? Watu wameshavaana huku jamani, kazi kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, tunajua unaumia kuona Lei kurudiana na Fahyma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli huyu mtoto atachoka mapema sana, sio kwa ubaya, ila yupo spidi ya 240. Yani Paula mwana wa Kajala atachoka mapema mno kwa sababu yupo spidi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajitahidi kuleta bifu, kutuaminisha eti Fahyma anaumia, kumbe hata hawana time na nyinyi. Aliyepotea ni hapo mwanamke katumika ili kuumiza Fahyma, ila bwana roho ilikuwa kwa mke wa babu. Akaweka emoji za kucheka. Dada kaachwa bila kuamini, kaacha hadi masomo kwa ajili ya bwana, ila bwana wala hana time na yeye. Akaweka emoji za kucheka. Tunajua mnaumia, na nikiwa Haswa hapo dada anajichekesha chekesha tu, yani anajidanganya mwenyewe, ila moyo upo kwa Rayvanny. Ila bwana Rayvanny yupo na mama watoto, hana time na vicheche vya mjini, kashatulia kabisa na mkubali sana. Akaweka emoji za kucheka kwa PAULA Kajala anaumia bana. Hebu andika komenti yako hapo chini baada ya kutazama video hiyo, lakini kama hujasubscribe channel yetu ufanye kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.